Kutambua mtu anaishi wapi, si ni sawa? Haleluya. Sema amen.
Amen.
Wow.
Amen.
Nashukuru kwa hiyo nafasi.
Amen.
So kuna wimbo mmoja jana nataka kuabudu naye ama kuimba, kisha tuweze kuendelea na ibada na tutabarikiwa.
Amen.
Karibu sana ndugu yangu, karibu sana.
Ningependa kila mmoja wakati huu tunyenyekeze mioyo yetu, manake mabilioni ya watu, maelfu na maelfu watashuka kumwabudu huyu Bwana wakisema ya kuwa yeye ni muweza wa yote, wakisema ya kwamba utukufu ni wake.
Milioni ya watu yatakusanyika kusifu na kukuabudu, mfalme wa wafalme. Mabilioni ya watu yatakusanyika kusifu na kukuabudu, mfalme wa milioni,
Milioni ya watu
yatakusanyika,
kusifu na kukuabudu, mfalme wa wafalme.
mfalme wa wafalme, Mabilioni ya watu yatakusanyika kusifu na kukuabudu, mfalme wa wafalme. Mabilioni ya watu yatakusanyika kusifu na kukuabudu, mfalme wa mabilioni,
Milioni ya watu yatakusanyika kusifu na kukuabudu, mfalme wa wafalme.
kusifu, mfalme wa wafalme,
Milioni ya watu
mabilioni
yatakusanyika kusifu na kukuabudu, mfalme wa wafalme.
Maelfu na maelfu yatashuka mbele zako yakiimba wimbo mpya, haleluya. Maelfu na maelfu yatashuka mbele zako yakiimba wimbo mpya,
Ya Bwana sadaka ya makofi.
Sifa na utukufu kwake Yesu.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru kwa sababu ya neema na kwa uwepo ambaye Bwana ameachilia.
Amen. Amen.
Tuseme amen.
Amen.
Asante kwa wale ambaye wamejiunga pamoja nasi kwa ibada yetu siku ya leo. Bwana wabariki sana wageni ambaye wamejiunga nasi na pia wale ambaye ni kututembelea wametembea. Sema amen.
Amen.
Neema ya Bwana iwajae, neema ya Bwana iwafunike. Haleluya.
Amen.
Siku ya leo nataka kunena mambo machache ambaye Biblia inazungumzia, lakini katika hali ya utu wa mwanadamu kuna yale ambaye tunayoyatimiza na kuna mengi hatutimizi. Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, nataka kumwabudu Bwana katika roho na kweli.
Nataka kumwabudu Bwana kwa roho na kweli.
Haleluya.
Amen.
Muulize ni nini inaweza ikanifanya nisimwabudu Bwana.
Ni nini inayoweza kunifanya nisimwabudu Bwana?
Si, leo nataka tuongeleshane. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Muulize aliye karibu nawe, nini inaweza ikanizuia kumwabudu Bwana?
Nini inaweza kunizuia kumwabudu Bwana?
Haleluya.
Amen.
Si unaongea naye?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wakati ambapo ninaponena hivyo, kwa sababu katika hali ya utu wa mwanadamu kuna mambo anaweza akafanya ambaye hayamtukuzi Bwana, hayampendezi Bwana, lakini kwa ndani, kwa sababu ya kukosa roho hawezi akajihukumu. Haleluya.
Amen.
Hukumu, roho inafanyanga mtu akajihukumu anapotenda kosa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
Naomba walio katika roho waanze kuangalia, walio katika roho waanze kujiangalia na kujiuliza ni nini inaweza ikanifanya nisimwabudu Bwana. Haleluya.
Amen.
Cha pili nataka kukuuliza ni jambo gani ambalo linaweza kufanya ukakosa kutembea katika roho? Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jambo gani linaweza kufanya ukakosa kutembea katika roho? Sasa haya mambo yanaanza kuingia ndani yako polepole na tutajipatia neema ya Mungu itashuka. Sema amen.
Amen.
Unajua panapo roho wa Mungu mambo makubwa yanatendeka. Kuna jambo ambalo litatendeka panapo roho wa Bwana. Sema amen.
Amen.
Pasipo roho tunaweza tukajihusisha na kufanya mapenzi yetu ambayo hayana uungu ndani yetu, na roho anaweza akakosa nafasi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nilipokuwa nikiomba roho wa Mungu akaniambia, hebu taja mambo machache kuhusu mavazi. Na ninapotaka kutaja maisha ya mwanadamu katika mavazi, mtu anaweza akajiangalia, ni mimi pastor ameona. Sema amen.
Amen.
Sijakuona, but roho Mungu anaweza akakuona.
Akakuona.
Sasa ukianza kujihukumu kwa sababu ya hilo neno, anza kujiuliza, kwa nini nikakaa hivyo? Kwa nini nikafanya hivyo? Kwa nini nikawa namna hiyo? Sema amen.
Amen.
So nataka kugusa mambo machache kuhusu mavazi. Kwa sababu kama kujirembesha kwa mwanadamu. Unajua Biblia inatufundisha jinsi ya kujirembesha. Unaweza ukawa mrembo kabisa na ukakubalika, maana wewe ni mrembo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata mtu anapokutazama anasema hakika huyo mtu ni mrembo.
Amen.
Hata kana kwamba hakuna mtu atakuambia. Hata kama umetoka nyumbani bila kuambiwa, kama hauna mtu anaweza akakwambia hakika uko smart. Haleluya.
Amen.
Oh. Sikiza nikwambie.
Amen.
Leo nataka kunena jinsi ya kuwa smart vizuri kwa kuabudu Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya maneno nitakapoyazungumza, utaanza kujielewa mapambo yako ni ya aina gani. Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, unaweza peleka watu jehanamu na wengine mbinguni.
Unaweza peleka watu jehanamu na wengine mbinguni.
Simwambie maana ameogopa.
Unaweza peleka watu jehanamu na wengine mbinguni.
Haleluya.
Amen.
So unaweza ukanifanya niende mbinguni, na unaweza ukafanya niende jehanamu kupitia mapambo yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Oh, haleluya.
Amen.
Ninaponena hivyo nitabarikiwa. Na wewe pia utabarikiwa.
Amen.
Tuingie katika kitabu cha Petro wa kwanza 3, tuanzie mstari wa 3.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tu tujiulize ni nini Bwana anataka tukafahamu leo. Nini ambacho Bwana anataka tukakifanye?
Tunapaswa pia kujipamba.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na Bwana atatubariki.
Amen.
Amen. Petro wa kwanza, msomaji, 3 mstari wa 3.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 kuanzia mstari wa 3. Kujipamba kwenu
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi. Mstari wa 4.
Ngoja kidogo hapo sasa, tuko na kisungumti kiasi. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hapo ikifika hapo, pastor, nimechuka na nimekaa vile ambavyo nimekaa. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa anza, kuna mtu ataanza kujiuliza kile amefanya. Hata kabla ya pastor kukuambia, utaanza kujiuliza kwa nini andiko likanena hivi? Na nataka kunena andiko, maana sikuandika andiko, nilikuta andiko limeandikwa. Na kwa sababu nilikuta limeandikwa, nikanena kulingana na andiko.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe kusiwe kwa nje.
Kusiwe kwa nje.
Leo nimesema ni kuongeleshana. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Leo nataka tuangaliane. Na siongee hiyo kwa sababu bibi yangu yachuka leo. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa natarajia pia nitakuta ameshuka. Amen.
Amen.
Kwa sababu anaweza akaniuliza maswali, lakini leo wacha nikujue, wacha tu hatuongeangi, si ndio? Najua tukiwa kwa ngoma hatuongeangi sana mambo ya maandiko. Haleluya.
Amen.
Inabidi tuongee ya mbona ya boma, na jinsi ikifika mambo ya kanisa kama kuna mpangilio tunaongea pia tunamaliza hiyo. Haleluya.
Amen.
Lakini leo ikifika kwa ibada anajuaga mimi ni mchungaji kwa ibada. Haleluya.
Amen.
Kama ni dhambi tutasema hii ni dhambi. Na kama amefanya nitamwambia umefanya dhambi.
Amen. Dhambi.
Sema amen.
Amen.
Haleluya. So nataka tuangalie kujipamba kwetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maandiko yasema kusiwe kwa nje. Na mwanadamu anapenda kujipamba kwa ndani ama kwa nje?
Kwa nje.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Anza kujiongelesha kabla mchungaji aongee, si ndio? Anza kuongea na wanaume, sijawaambia msiwapatie pesa ya kuchuka. Haleluya.
Amen.
Naweza kuwa nikiongea hivyo wanaume aanze kusema sasa, wandugu, waanze kusema akiniitisha nitamwambia. Kwa hiyo ni haki yake. Akitaka wewe kwenda jehanamu kwa hiyo njia si ni sawa? Kuna kupeleka mbinguni lakini umwambie ukweli, si ndio? Haleluya. Sema amen. Pastor amesema nini leo kumedhoka, si ndio? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambia aliye karibu leo ni siku ya kitofauti.
Leo ni siku ya kitofauti.
Na usinichukie kwa hiyo, kwa sababu lazima tuongee.
Amen.
Na tutaongea ukweli kwa sababu maandiko yanakubali tuongee Si ni kweli?
ukweli. Ndio.
Tukae kanisani kama tunajua. So hapo sasa utaanza kusema ni choice.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nikae vile nataka.
Nataka.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Okay, maandiko yasema ni turudie hiyo andiko tena na kila mmoja aliye na Biblia asome vizuri. Si akasema mchungaji amechanganya.
Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 kuanzia mstari wa 3. Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa tukiangalia wadada sana wanapenda kitu inaitwa kuvalishwa, kuvaa nini? Zinaitwa? Yeah. Wewe nifundisheni sasa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hiyo si ni mapambo sasa. Tuko kwa mapambo, si ndio? Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa anajipamba, hiyo anaekanga kwa nini?
Kujipamba.
Anafanyanga hivyo kwa nini?
Kujipamba.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Anafanya hivyo kwa nini? Kwa sababu anajipatia
mapambo.
Haya, tuingie hapa, maandiko yasema kusiwe kwa kuchuka nywele. La, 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 la.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Wangapi tumeshuka? Kama wewe hiyo yako ya kawaida, kuna ingine umeshuka umefanya vingine. Wangapi tumeshuka? Amen. Patia Yesu makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Hiyo inaitwa kufanya nini? Kufanya nini?
Kujipamba kwa nje.
Kujipamba kwa nje. Haleluya.
Amen.
Tuongee ukweli, tuongee ukweli. Sema amen.
Amen.
Maana Biblia tusipoongea ukweli tutahukumika. Si ni kweli?
Amen.
Wala kwa kuvaa mavazi. Haleluya.
Amen.
Hebu anza kuangalia ile mavazi umevaa. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna mavazi ya kutupeleka mbinguni na kuna mavazi ya kupeleka watu jehanamu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitawafundisha hiyo kwa dakika chache kisha tujielewe. Sema amen.
Amen.
Kusiwe kwa nje. Kujipamba kusiwe kwa nje. Lakini mwanadamu anapenda kujipamba kwa ndani au kwa nje?
Kwa nje.
Haleluya.
Amen.
So kujipamba kwako kwa nje akukupatii kumwabudu Bwana. Akukupatii katika roho kutembea na roho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu kuna mapambo ambaye Mungu anasema yasiwepo. Kujipamba kwenu kusiwe kwa nje, bali tuendelee. Biblia inasema
Mstari wa 4. Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na
bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi. Haleluya.
Amen.
Na hiyo sasa ndiye tunatafuta kwa nyumba ya Mungu tunakosa kujipamba kwa ndani. Sema amen.
Amen.
Haleluya. So huku kwa ndani kuna hatari sana, kwa sababu tunapenda kuonekana nje tuko sawa, lakini ndani hatuko sawa. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Huku kwa nje ndio amevaa shuti ako sawa, amechuka, amefanya sijui inaitwa mosondo ingine, sijui inaitwa nini. Haleluya.
Amen.
Nasikianga tu sikidayo. Haleluya.
Amen.
Unajua mimi nasikianga tu haleluya.
Amen.
Ziko na majina hata haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Eh? Sema amen.
Amen.
So kujipamba huku ni kwa nje, lakini ukifuata huyo mtu amejipamba hivyo, ndani yake ana mapambo ya ndani, ana mapambo ya kweli ya ndani. Kwa hivyo ndani yake kuna uchafu, na huyo mtu ndio utakuta ya kwamba vile amekanyaga hivi, wengine hata viatu zinawekako zile kiraja juu kiasi, ndiye ajue kutembea. Haleluya.
Amen.
Ukimwona kwa barabara kuna kastaili na kuambia ako juu kiasi, alafu nywele nayo iko wapi? Huku nyuma, amejipamba nje. Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
So unapoingia kwa roho kutafuta kile kilicho ndani ya roho, unakuta huyu mtu ni muongo. Uongo utakupeleka mbinguni?
La.
Unakuta huyu mtu ni masengenyo, masengenyo atakupeleka mbinguni? Utakuta huyu mtu ni mchoyo, uchoyo utakupeleka mbinguni? So kujipamba kwake ni bure. Haleluya.
Amen.
Tuongee ukweli. Pia umejipamba, umeonekana kabisa uko smart, lakini ndani kumeharibika. Ndani hakuna mapambo ya kiungu, ndani kuna mapambo ya kishetani. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuongee ukweli, wabaki watatu tuende mbinguni. Haleluya.
Amen.
Wakuwe wote hata wajae kanisa iende ya maorofa, lakini tuongee ukweli tuende mbinguni. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So kujipamba kule ambaye mwanadamu anajipamba kwingine kunamhuzunisha Bwana, kwa sababu kujipamba kwako ni kwa kuonekana kwa nje, lakini kwa ndani hakuna roho ya utu, hakuna upole ndani yako. Mbinguni ama jehanamu?
Jehanamu.
Sema amen.
Amen.
Maandiko wasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 5.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu Na kuwatii waume zao.
watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Wale walioonekana wakiwa wako sawa ni wale wanalio na mapambo ya ndani, yasiyo ya nje. Haleluya.
Amen.
Unaweza ona wengine wanakata nywele. Biblia inasema usiongeze nywele zingine juu ya kichwa chako, lakini tunaongeza. Na hiyo umeongeza, hujui kama ni ya punda, ya farasi, ni ya nini, na umeongeza. Sema amen.
Amen.
Leo tunaongea. Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 12. Tuingie hapo. Timotheo wa kwanza 1 mstari wa 12. Harakisha.
Amen.
Sema amen.
Amen.
So tunaongea jinsi ya mapambo. So tunajipamba leo. Leo kuna kujiweka, kujipamba. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Na kupamba vizuri tena zaidi ya vile unajipamba. Haleluya.
Amen.
Si tukubaliane? Sema amen.
Amen.
Wangapi wanafurahia? Amen, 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 amen. Amen. Naona kanisa yote tuko pamoja. Timotheo wa kwanza tafadhali harakisha. Siko hapo mbele. Rudi hapo nyuma tu kidogo utaipata.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Paulo kwa mtume Timotheo sura ya kwanza mstari wa 12. Nami namshukuru Kristo Yesu.
Nami namshukuru Kristo Yesu Bwana wetu, aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka Katika utumishi wake.
Bwana wetu, aliyenitia nguvu, kwa sababu aliniona kuwa mwaminifu, akaniweka katika utumishi wake. Mstari wa 13.
Timotheo wa kwanza. Tuko hapo ama
Tuko hapo?
Hebu enda ya pili. Bado sijafika hapo. Kuna kitu nataka kuongea hapo. Timotheo wa kwanza. Ya pili, mbili, mbili. Twende 2 mstari wa 9.
Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa
Ya kwanza 2 mstari wa 9.
Samahani.
Ya. Hiyo hiyo ya kwanza.
Timotheo wa kwanza sura ya pili mstari wa 9.
Ndio.
Vivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Vivyo hivyo.
Hivyo vivyo.
Samahani. Vivyo hivyo. Wanawake na wajipambe.
Wanawake na wajipambe.
Kwa mavazi ya kujisitiri.
Kwa mavazi ya kujisitiri.
Pamoja na adabu nzuri.
Pamoja na adabu nzuri.
Na moyo wa kiasi.
Na moyo wa kiasi.
Si kwa kusuka nywele.
Si kwa kusuka nywele.
Wala kwa dhahabu.
Wala kwa dhahabu.
Na lulu.
Na lulu.
Wala kwa nguo.
Wala kwa nguo Za thamani.
za thamani.
Amen.
Amen.
Sasa pastor, hatutaweka nguo za goro. Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata ukitaka kununua 1000 hiyo ni yako, si ni kweli?
Ndio.
Lakini anasema usijipambe kwa kusuka. Tumesuka ama hatujasuka? Haleluya.
Amen.
Si mimi ninasema, ni maandiko anasema, si ni kweli?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Sifa kwa Yesu.
Lakini Bwana asifiwe.
Amen.
Msituogope, tunakuanga hivyo polepole na mchungaji atakubariki. Sema amen.
Amen.
Mchungaji atakubariki. Usiogope. Inakuanga hivyo na tunaendanga hivyo na mpaka kila mtu anatoka kana kwamba ameridhika na amebarikiwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu ndiyo mstari tena. Sasa nataka tuanze kujiangalia kwa mwili.
Vivyo hivyo.
Hivyo hivyo.
Vivyo hivyo. Wanawake wajipambe.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So hata ukiwa umevaa, mwenye ako na adabu si anaelewa kweli ako na adabu?
Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si mtu anajiangalia tu anaelewa hakika nimevaa vizuri, mimi niko na adabu. Hallelujah.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Tuongee ukweli sasa. Tuko hapa leo nataka tuongeleshane. Si ndio?
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Ndio, kuna wengine tukivaa, Biblia inasema tusivae mavazi ya kahaba. Kuna mavazi ya ukahaba katika Biblia. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Na kupitia hayo mavazi hayatupatii nafasi ya kumtukuza nani? Mungu. Sema amen.
Amen.
Kuna mavazi hata ukiangaliwa umevaa utamtukuza Bwana. Na mtu atasema mwenye ako katika roho atasema hakika huyo mwanadada amevaa.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Kuna mwingine akisimama hata kana kwamba anakuja hapa, na ndio maana nilisema tuange na leso. Leso zinakuanga hapa na asha wanaangalianga sana mwenye anakuja. Ukiona umevikwa leso, jua ya kwamba mavazi yako haileti sana. Amen.
Amen.
Si tutoboe hiyo siri leo?
Ndio.
Unajua si eti unavikwa kwa sababu ya kupenda. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sasa na unaweza kuwa na hitaji leo na unajiangalia useme ai, na siwezi toka kuombea hiyo hitaji. Mchungaji ameongea. Lakini si ujirekebishe.
Ndio.
Kweli ama si kweli?
Kweli.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Sifa kwa Yesu.
Ehe, tuendelee.
Mstari wa 10. Bali kwa matendo mema,
Bali kwa matendo mema,
kama iwapasavyo wanawake,
kama iwapasavyo wanawake wanaomtii, wanaokiri Uchaji wa Mungu.
wanaokiri uchaji wa Mungu, wanaokiri uchaji wa Mungu.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye mcha Mungu, ambia aliye karibu mcha Mungu lazima avae vizuri.
Mcha Mungu lazima avae vizuri.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mavazi ya mcha Mungu. Leo. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu anza kujiuliza. Kuna mavazi ya mchaji Mungu. Si ni kweli? Yaliyo na adabu, heshima. Haleluya.
Amen.
Wangapi wataendelea kunipenda? Amen. Patie Bwana sadaka ya makofi.
Glory to Jesus.
Amen. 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 Tuendelee. Maandiko yanasema nini?
Mstari wa 11. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
Mwanamke ajifunze katika utulivu, akitii Kwa kila namna. Sema amen.
Amen.
So mapambo yako, kana kwamba unataka kumwabudu Bwana lazima uwe na utiifu. Sema amen.
Amen.
Uliza aliye karibu na utatii.
Utatii.
Anakuambia aje? Bwana apewe sifa. Anakuambia aje? Okay. Nataka tuingie katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 9. Nataka tutii huyu Roho wa Bwana. Sema amen.
Amen.
Kuna Roho aliye ndani yako. Kuna Roho anayekusukumia kuabudu.
Amen.
Kuna Roho anakusukumia kuwa kwa kanisa. Kuna Roho anakusukumia kumpenda Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na kwa sababu ya huyu Roho lazima tumuogope.
Amen.
Lazima tutii huyu Roho. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema pia kuna basi zingine zinaongea wakati utakapokuja katika madhabahu kuombewa, funika kichwa chako. Chukua kitu ufunike nini? Kichwa.
Kichwa chako.
Lakini si mwanaume, mwanamke. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunaongelelea jinsi ya maandiko, maana tunataka kila mmoja aingie mbinguni. Sema amen.
Amen.
Unapokuja katika madhabahu, kama una kitu cha kujifunika kichwa, omba aliye karibu na wewe. Kama una leso ziko hapa, njoo ingia hapo, toa leso, jifunike kichwa chako, funga huo uchi ambao Mungu anaona, kisha tuabudu Bwana.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Lakini nawaombea wote mkiwa jinsi ambavyo mlivyo, lakini leo tujue maandiko.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Kumekuwa kuzito na kugumu, lakini Bwana ajidhihirishe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuko pamoja?
Ndiyo.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Sifa na utukufu kwake Yesu.
Tuendelee, Biblia inasema nini? Nimekwambia katika kitabu cha Warumi 8 mstari wa 9.
Basi pamoja nasi katika kitabu cha Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 9. Lakini ikiwa Roho wa Mungu, Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili,
Lakini ikiwa Roho ya Mungu, Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, nyinyi hamfuati mwili, Bali mwaifuata Roho.
bali mwaifuata Roho.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Sifa kwa Yesu.
Walio ndani ya Roho hawafuati mwili. Haleluya.
Amen.
Hebu niongelelee na huyo aliye karibu na mwambie wewe uko katika Roho usifuate mwili.
Wewe uko katika Roho usifuate mwili.
Tuko pamoja? Huu mwili unataka aje? Mwili unataka uvae mindira kubwa mrefu. Si ni kweli?
Ndio.
Inataka uchuke vizuri. Haleluya.
Amen.
Inataka wengine wavae mini. Si ni mwili inataka?
Ndio.
Wengine wanavaa vizuri, nguo refu inaenda chini. Sasa ni mwili. Haya ni mawazo ya mwili. Ya mwili. Sema amen.
Amen.
Lakini maandiko yasema nini? Walio katika Roho hawafuati mwili. Sema amen.
Amen.
Ndiye aliye karibu na wewe, tii Roho wa Bwana.
Tii Roho wa Bwana.
Sema amen.
Amen.
Wangapi tuko pamoja? Hello.
Hello.
Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema nini? Tuendelee.
Lakini mtu awaye yote, mtu awaye yote,
Lakini mtu awaye yeyote asipokuwa na Roho,
isipokuwa na Roho, samahani, asipokuwa na Roho wa Kristo,
asipokuwa na Roho wa Kristo, Huyu si wake.
huyo si wake.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo kuna watu wa Mungu walio katika Roho na wale hawako katika Roho si wana wa nani? Si wana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Nani wa Mungu ako hapa? Wow, watu wa Mungu wainue mkono niwaone. Kai mwadhani, sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua hao ni wale wako katika Roho, si ni kweli? Wale hawako katika Roho anasema si wake. Na ni wangapi wako hapa ambaye si wake? Siinue mkono tu muone. Hiyo si wake. Hakuna mwenye anaweza kubali. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hakuna, kila mtu atapretend ako ndani ya nini? Ya Roho. Kweli ama si kweli?
Kweli.
Sema amen.
Amen.
Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Aliye ndani ya Roho hafuati mwili na yuko ndani ya mwili.
Amen.
Lakini aliye asiye katika Roho, huyo atafuata mwili, kwa sababu mwili utamwambia twende hivi, anaenda hivi, tuingie hapa, anaingia, tuingilie hapa, tutokee kule, hataingia, hatatokea, kwa sababu ako ndani ya nini? Ya mwili. Hata ukikutana na yeye ananga wasiwasi akitembea. Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Haleluya.
Amen.
Unajua, acha niwaambie, Wakristo kuna mahali wakiingia hata tu anastuka. Ha, na ni wapi hapo nimeingia? Unaona mtu hata akitoka hiyo mlango anaanza kuangalia kama kuna mtu amemuona.
Amemuona.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Ni nini imefanya hiyo ingie ndani? Kwanza kuna hukumu ya Roho. Amekuuliza umeingia wapi na unatoka ukiwa aje? Nani atakaye kuona? Unaanza kuangalia kama kuna mtu amekuona. Ukiona hakuna unasema hapo sasa utajiharakisha kutembea hata kutoka hapo. Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa sababu ako katika Roho na Roho anamhukumu kwa sehemu ambaye ameingia. Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Tuongee ukweli twende mbinguni. Lakini aliye katika mwili hananga wasiwasi akiingia mahali popote. Unaweza ukamkuta hata amekaa chini mahali wewe unaogopa. Unaweza ukamkuta anaimba mahali ambapo wewe huwezi ukaimba. Haleluya.
Amen.
Ikiingia tauni ndombolo ataingia na atasakata ndombolo kwa sababu ako kwa mwili.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kweli ama si kweli?
Ni kweli.
Lakini aliye ndani ya roho, umwambie ndombolo imekuja, aende pale chuo, hata kama anajua kusakata aje, atasema kwanza hapa kuna washirika wanaweza wakaniona. Haleluya.
Amen.
Ni nini imeanza kuongea ndani yake? Ni roho. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kile kitaanza kuzungumza ni roho. Na aliye katika roho lazima kuna uoga ako naye. Lakini asiye na roho, huyo ni mtu ambaye anaweza akafanya chochote kwa sababu hana roho. Patia Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Andiko wasema nini? Tuendelee.
Mstari wa 10. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai Kwa sababu ya haki. Patie Bwana sadaka ya makofi.
Sifa kwa Yesu.
Kitu ya kwanza nataka tuingie kwa huo mstari sehemu moja kwa moja. Hebu tuingie tena pointi moja kwa moja.
Mstari wa 10.
Nataka ingie ndani yako vizuri.
Na Kristo akiwa ndani yenu,
Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu Umekufa.
mwili wenu umekufa.
Ngoja kidogo. Mwili umefanya nini?
Umekufa.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Yaani mwili umekufa na uko na uhai. Tunaongea na mwili umefanya nini? Umekufa. Anza kujiuliza, nimekufa aje kwa mwili? Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ambia aliye karibu na wewe, walio ndani ya Yesu mwili umekufa.
Walio ndani ya Yesu mwili umekufa.
Sema amen.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi.
Thank you, Jesus.
Mwili wako umekufa. Wewe uliye ndani ya Kristo.
Amen.
Hauna ule mwili ulio na uhai tena. Na huo mwili ndio tunapaswa kuacha kuurembesha. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tuendelee. Ehe, tuendelee.
Mstari
Tuendelee hapo hapo, bado hujamaliza.
Samahani.
Mwili umekufa, umeachia hapo.
Kwa sababu ya dhambi, bali roho i hai,
Kwa sababu ya dhambi, bali roho i hai, bali roho yenu i hai Kwa sababu ya haki.
bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki.
Sema amen.
Amen.
Kuna vitu viwili nanena ndani ya mwili. Sema amen.
Amen.
Huu mwili umekufa, lakini uko na uhai kwa sababu ya roho. Kwa sababu ya nini?
Ya roho.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So huu mwili umekufa kwa sababu ya dhambi. Kwa hivyo wewe ni mwenye haki, si mwenye dhambi, uliye ndani ya Kristo. Sema amen.
Amen.
Uliye ndani ya Yesu, makosa na dhambi Yesu alibeba.
Amen.
Na ndio maana anasema huu mwili umekufa, lakini uko hai kwa sababu ya roho. Huyu roho ndiye anayekuongoza. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Halo, wanaume, Bwana asifiwe. Brother, wale walisema watakuwa pamoja nasi na sikuona wazee wakiwakaribisha. Amen. Sijui ni aje. Eh? Hala? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Walisema tu tutaanza kuabudu pamoja. Ni wazee bwana, ama si unaona hata ukiangalia huyo mtu anaweza kuambia huyu ni mzee. Mwingine ukimwangalia ni kijana, lakini ni wazee bwana. Ama ni aje? Wewe, oi, Bwana asifiwe.
Amen.
Nyinyi ni wazee ama vijana? Eh? Ni wazee? Eh bwana, mmelala. Mmelala. Ongozweni na roho bwana. Sema amen.
Amen.
Kweli chapchap katika roho. Haleluya.
Amen.
Ni kwa nini? Kwa sababu mwili ukifa tunatawalwa na roho, na sasa tunapaswa kuingia katika roho. Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo hata ukikaa kanisani ya kwamba huchuki nywele ama unanyoa, usidharauliwe, kwa sababu Biblia inasema mapambo yako yasiwe ya kuchuka. Haleluya. Pastor, twachuka ende kana tukabidia. Ambililia kwa Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anza kujiamulia. Si unaona hata mrembo wangu amechuka hapa? Si unamuona tu? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Si unaona mtoto wangu si amechuka? Na napenda sana. Lakini ujue kuna mbingu na jehanamu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna mbingu na nini?
Jehanamu.
Mama. Sasa Tena sawa tu, jehanamu mtaendelea kukupea. Haleluya.
Amen.
Si mimi nataka kwenda mbinguni.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini nitamwambia ukweli. Sema amen.
Amen.
Wakiomba tu wapatieni waende jehanamu. Sababu wanataka kujipamba mapambo ya nje, ndani ya ku.
Hakuna.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ehe. Walio ndani ya roho, mwili umekufa, hawako na uhai tena wa mapenzi ya dhambi, bali wako katika kutumikia nani? Roho wa Bwana. Sema amen.
Amen.
Maandiko yasema nini? Tuendelee, tuko karibu kumaliza.
Amen. Mstari wa 11. Lakini ikiwa roho yake,
Lakini ikiwa roho yake,
yeye aliyemfufua Yesu
yeye aliyefufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu,
katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu
yeye aliyefufua Yesu Kristo katika wafu ataihuisha na miili yenu
katika wafu ataihuisha na miili yenu, miili yenu iliyo katika hali ya kufa
iliyo katika hali ya kufa
kwa roho wake
kwa roho wake. Sema amen.
Anayekaa ndani yenu.
Anayekaa ndani yenu. Sema amen.
Amen.
So aliye ndani ya roho haezi akafanya kinyume na nani?
Na roho.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu muulize, kweli uko na roho?
Kweli uko na roho?
Muulize.
Kweli uko na roho?
Hebu ongea na yeye. Hebu ongea na yeye.
Kweli uko na
Kweli uko na roho?
Nimekupea nafasi tu, hiyo swali peke yake. Muulize, kweli uko na roho?
Kweli uko na roho?
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hebu muulize tu, ongea na yeye jameni. Ongea na yeye, muulize, kweli uko na roho?
Kweli uko na roho?
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wako katika roho? Usinidanganye, usinidanganye. Usiniambie uongo. Haleluya.
Amen.
Na ujue pia roho akiwa hapa anakuona. Ama tuanze kuongea kenye kiko ndani yako ndio ujue tunakujua. Sema amen.
Amen.
Tuanze kuongea kile uko nacho ndani ndio ujue tunakujua. Haleluya.
Amen.
Pastor, usifanye hivyo, hata jana ninajielewa, hata leo ninajielewa. Pastor, usiongee hiyo. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini unaanza kunipinga kwa moyo? Hapana, hapana. Unanipinga nisiongee. Nisimamishe mtu hapa nimwambie niongee yako, utasikia tafadhali pastor, hapana. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata tunaweza ongea ya tusiongee ya jana na ya juzi. Ama tuongee ya juzi tukose kuongea ya jana. Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wangapi wanataka kuongea yao ya jana, ya juzi? Ya juzi, si ya jana, ya juzi. Amen. Hakuna mwenye anaweza akainua mkono. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lazima tuwe katika roho, ndio haya masababu tuliye nayo yanatuzuia yakaondoke. Si ni kweli?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tuanze kuondoa yale ambayo ni mapenzi ya mwili, tuingie kwa mapenzi ya roho. Na tukiwa katika roho, miili yetu itakufa kwa mapenzi ya kimwili. Sema amen.
Amen.
So na tunapoingia kwa roho, tutatembea katika roho na tutamuona Bwana kwa roho.
Amen.
Na kama una roho sema, pastor nisaidie leo niombee. Pate roho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani wangapi wanataka kuishi wakavu? Nataka kuishi ukiwa mkavu una roho. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wangapi wanataka roho? Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hivyo sasa hii mikono yote imeinuka, maana wanataka roho. Lakini ni swali rahisi, ni wangapi wako katika roho? Swali rahisi. Wangapi wako katika roho? Usiogope. Usiogope tu. Kama uko katika roho inua mkono. Amen. Bwana asifiwe sana. So kuna wengine hawako ndani ya roho.
Haleluya.
Amen.
Tuingie kwa maandiko, mistari ingine miwili tumalize.
Amen.
Nataka tuombe tuingie katika roho. Na kama kwamba utakuwa na imani huyu roho utatoka hapo ukiwa umejazwa huyo roho.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna sehemu tunataka kuachilia katika haya madhabahu ya roho. Wewe usiye na roho ataingia na atakujaza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe, tuendelee.
Mstari wa 12. Basi kama ni hivyo, ndugu tu wa deni,
Basi kama ni hivyo, ndugu tu wa deni, si wa mwili,
si wa mwili, tuishi kwa kufuata mambo ya mwili.
Yeah.
Tuishi kwa kufuata
Tuishi kwa kufuata Mambo ya mwili.
mambo ya mwili. Mstari wa 13.
Tumekuwa wandeni kwa sababu ya kufuata mambo ya mwili. Sema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wamekuwa ndio tumeishi kufuata mambo ya mwili? Kweli ama si kweli?
Kweli.
Mwili ukikwambia badilisha leo pete hii, unabadilisha. Ukikwambia shuka staili hii leo, utashuka. Si ni mwili unaongea?
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Halo.
Halo.
Bwana asifiwe. Ukikwambia vaa nguo fupi,